Masuala ya kuimba imba na yeye
Miziki ya kidunia.
Miziki ya dunia.
miziki ya kidunia, na yeye ni mtoto wa chuo,
Inakuwa kidogo ina ugumu, lakini kadri ya siku zinavyokwenda, anavyozidi kuendelea, basi inabidi unakubali tu.
lakini mwanzoni ilikuwa ngumu.
Mwanzo ilikuwa ngumu.
Na ugumu huo kwako ulikujaje? Yeye alikwambia mimi nataka kuimba, ulimsikia anaimba huko mitaani ukapewa taarifa? Yaani nini ambacho kimetokea?
Ali bwana ni mtu ambaye kuhusu muziki alibashiriwa tokea siku nyingi, kwa sababu Ali alipozaliwa tu, alipofika siku ya 7, babake alikuwa amemnunulia kaseti, amemnunulia taa, nakumbuka alimnunulia tenga la kulalia. Basi akitoka safari, babake alikuwa driver, akitoka safari anafika na akimkuta mle tu anabonyeza kile kikaseti, alikuwa akipenda sana nyimbo za Juma Bhalo. Basi tukashangaa siku Ali anacheza mle,
Akiwa na umri gani?
siku 7 kuzaliwa.
Siku 7 baada ya kuzaliwa. Akaanza kutingishika.
Anatingishika. Watu mtoto anacheza, mtoto anacheza. Mimi sikumchukulia maanani, nikajua labda ni utoto tu. Lakini alipofika umri wa miaka 3, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Sumali. Alikuwa anachukua watoto, yani kama vile labda kuna maharusi, basi anaanania na anakuja kuomba watoto wadogo na wanakuwa wanatangulia kwenye
Harusi mbele pale.
maharusi mbele pale. Lakini sasa Ali akawa anafanya utofauti. Akipelekwa vile, ikifika sehemu ya mziki anacheza. Wanamkamata mtumishi akawa anamwachia anacheza. Hata nakumbuka siku moja ilikuwa ni gerezani. Kipindi hicho kulikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Kokoliko. Alikuwa anapiga nyimbo za bolingo hizi. Sasa mama yake Ismail akamwambia, mwacheni mtoto aonyeshe na ujuzi wake. Ali alicheza. Watu nguo za zawadi hawakumpa mzao, wakati wakamkuwa wanamfunga Ali, na nililetewa noti 3 za kanga.
We. Lakini hiyo ni kucheza tu.
Kucheza tu nje na kuimba.
Nje na kuimba.
Akiwa na umri wa miaka 3.
Umeanza kupata zawadi tangu mtoto akiwa na miaka 3.
Naam. Na kabisa. Basi akaendelea hivyo hivyo, baadaye tukamstopisha hivyo, tukasema kwamba bwana, watoto ni wadogo, wanahitaji kusoma chuo, wanahitaji, tukaliwa lile kundi, akaendelea. Sasa kama anaenda anakuwa hivyo hivyo, anapenda muziki. Yaani isipite ngoma ya asili, hadi utamtafuta.
Kipindi kile mdundiko kipita mtaani.
Mdundiko ngoma zile za nani Waluguru. Kipita tu ujue ukamate.
Anaondoka nayo.
Kama haupo basi utamsikia kafika Buguruni.